Dhambi ya Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji mikubwa yenye kuvutia iliyowahi kutokea hapa duniani. Biblia inaarifu ya kuwa Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji miwili tofauti yenye uongozi wa kifalme. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 8. Uzuri na muonekano wa Sodoma na Gomora ulivutia kama vile bustani ya Eden ilivyovutia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 10, ikumbukwe ya kuwa Mungu alimwambia Abrahamu atoke kwenye nchi ya baba yake aende paka nchi atakayomuongoza. Ikiwa Abrahamu atatii kwa kuisikia sauti ya Bwana, basi Mungu atambariki na kulikuza jina lake. Kitabu cha Mwanzo sura 12 kuanzia mstari wa kwanza. Ahadi ya Bwana ilikuwa ni kumbariki na kumwinua sana Abrahamu, wakati huo bado hajaitwa Ibrahimu. Biblia inasema kwamba Abrahamu hakutoka peke yake kwenye nchi ya baba yake, bali alitoka yeye na baadhi ya nduguze. Kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa 5. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamevipata na hao watu waliowapata huko Harani. Basi hii ikawa ni safari ya familia mbili, yani familia ya Abrahamu pamoja na Lutu. Baada ya kutoka nchi ya Misri, utajiri wa Abrahamu na nduguye ukawa umeongezeka. Kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 2. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Mstari wa 5, na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Mifugo aliyokuwa nayo ikajaza eneo lote, hivyo wale watendakazi, yani wasaidizi wao, wakawa na ugomvi usiokwisha. Kitabu cha Mwanzo sura 13 mstari wa 8. Basi Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wakwako, kwa maana sisi ni ndugu. Hivyo wakawa wameshauriana kwamba watengane, kila mmoja aangalie upande unaoweza kumfaa. Abrahamu alimpa nafasi Lutu aangalie upande anaoweza kuelekea. Kitabu cha Mwanzo sura 13 mstari wa 10. Lutu akainua macho yake akaliona bonde, bonde lenye utere wa maji, bonde linalovutia. Hivyo akavutwa sana na yale aliyoyaona, hivyo akaamua kuelekea huko Sodoma na Gomora. Watu wengi huwa tunavutwa na vitu vinavyoonekana vizuri kwa macho pasipo kujua mapenzi ya Mungu ni nini katika jambo hilo. Lutu akajikuta ameingia katika Sodoma na Gomora. Biblia inaeleza kuwa watu wa Sodoma na Gomora walikuwa ni watu wabaya sana, walikuwa ni watu wenye tabia za uovu kabisa. Kitabu cha Mwanzo 13:13. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Hivyo Mungu hakufurahishwa na Sodoma na Gomora, japo kwa macho ilivutia, kwa macho ilipendeza, lakini watu walio mahali pale walikuwa ni watu waovu. Kama vile dhambi inapokuwa mbali inavutia, inapendeza, na kama dhambi ingekuwa haivutii na wala haina mvuto wote, hakuna ambaye angekubali kuitenda dhambi. Maana dhambi mwisho wake ni mauti, dhambi mwisho wake ni ubaya. Ajabu ya mwanadamu, anafunga safari kuitafuta dhambi kwa wapi? Anaitafuta popote pale ilipo, na kwa sababu ya muonekano wa dhambi unavutia, yuko tayari kutumia gharama yoyote ili aweze kuipata na kuifanya hiyo dhambi. Mungu atusaidie. Baada ya muda, Mungu aliendelea kuchukizwa na uovu wa Sodoma na Gomora, maana watu wa mahali pale walikuwa ni watu waovu kabisa. Mawazo walioyawaza ni mawazo ya aibu, na kila walichokifikiri kilikuwa ni chukizo kwa Bwana. Miji ya Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji ya aibu, miji ambayo watu walifanya uzinzi na zinaa ya kila namna. Ushoga na usagaji ndio ilikuwa starehe ya pekee eneo hilo. Kumkufuru Mungu na anasa ilikuwa ni sehemu ya maisha yao. Siku moja Mungu aliwatuma wajumbe wake, yaani malaika watatu, ambao waliivaa miili ya kibinadamu, ingawa roho zao zilikuwa ni malaika kwa maana ya ujumbe wa kimungu. Mungu aliwaagiza waende wakaangamize kabisa Sodoma na Gomora. Wakati wanaelekea kuangamiza, wakapitia nyumbani kwa Abrahamu. Abrahamu alipowaona kwa mbali aliwakaribisha. Alikuwa na shauku aweze kuingia katika nyumba yake na aweze kupata chakula. Mwanzo 18 mstari wa 3, akasema, Bwana wangu, kama ninaona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaleta basi maji kidogo mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Basi walipokubali, Abrahamu akaandaa chakula kizuri na kuandalia ndama mdogo kabisa kwa ajili ya chakula. Jambo hili linatufundisha kuwa usije ukamdharau mtu unayemuona leo. Wakati mwingine Mungu hawezi kuja kama Mungu, anakuja kwa namna ya mwili, anakuja kwa namna ya watu tunaoona ni watu wa kawaida, kumbe ni Mungu anasema na sisi. Soma kitabu cha Mathayo 25:35, 36 na kuendelea. Wakati wa uandaji wa chakula, Mungu alitoa neno kwa Ibrahimu ya kwamba majira kama yale mwakani Sara atapakata mtoto. Ikumbuka kuwa Sara alikuwa ni tasa Na ni mkongwe wa siku. Ijapokuwa kulikuwa kuna vigezo hivyo vya kibinadamu, lakini Mungu kwake yote alikuwa anawezekana.
Kana.
Mwanzo 18:14, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Jibu, hakuna neno gumu la kumshinda Bwana. Na kutia moyo ataona nisikia ya kwamba hakuna neno lolote lililokuwa gumu la kumshinda Bwana. Kwake yote yanawezekana. Wakati Abrahamu anawasindikiza wageni wale, ndipo wakaona vema wamshirikishe Abrahamu ni nini wanachoenda kukifanya huko Sodoma na Gomora. Baada ya kuambiwa Abrahamu kwamba wanaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, Abrahamu akakumbuka kwamba huko ndiko ambako yuko ndugu yake Lutu. Abrahamu akauliza, je, utaharibu walio wema na waovu? Lakini jibu la Mungu lilikuwa hawezi kuangamiza wema na waovu. Abrahamu aliamini kwamba ndugu yake atakuwa ni mwema, hivyo akaanza kutaja idadi ya watu ambao wanahisi ni wema mahali pale. Akasema, je, wakiwepo watu 50 wanaotenda mema utaangamiza? Mungu akajibu kwamba hapana, hataangamiza. Akashuka mpaka kupata idadi ya familia ya ndugu yake. Basi malaika wawili wakaelekea Sodoma na Gomora. Penye lango la Sodoma wakakutana na Lutu. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Kutana nami kwenye season ya pili kuhusu dhambi ya Sodoma na Gomora. Ninaamini umebarikiwa na Mungu amekuhudumia kupitia ujumbe huu. Unatamani upate mwendelezo wa ujumbe huu na jumbe zingine na uzitoa kila siku. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel yangu kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au andika Mwombezi Ndelwa. Utapata mahubiri, maombi na vipindi ninavyovitoa kila siku.